Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuko kwenye Suratul Qiyama ambayo ni sura ya 75 kwa mujibu wa mpangilio wa mashaf. Tulifikia katika aya yake ya 6 na leo tunaondokea kwenye aya ya 7 insha Allah. La uqsimu biyaumil qiyama, ninaiapia siku ya kiyama. Wala uqsimu bin nafsi lawama, na ninaiapia nafsi yenye kujilaumu. Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, hivi anadhania mwanadamu siwezi kuikusanya tena mifupa yake baada ya kufa? Bala, kwa nini nisiweze? Qadirina ala an nusawiya banana, naweza mpaka kuziweka sawa alama za vidole vyake. Bal yuridu linsanu liyafjura amama, lakini mwanadamu kwa kukataa kwake kufufuliwa anataka awe huru kufanya maovu yaliyopo mbele yake bila ya kujitisha. Yasalu ayyana yaumul qiyama, huwa anauliza kwa istihzai, kiko lini hicho kiyama? Kiko lini ni suala ambalo halina jawabu, hajalijibu mtume yoyote, kwa sababu suala la kiyama ni siri katika siri za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwenye aya ya 7 hapa Allah anasema, anayeuliza kiyama kiko lini, mwaka gani, saa ngapi, maswali hayo hayajapatiwa jawabu. Fa idha bariqa albasaru, uhalisia wa mambo yajayo anaujua mtu siku yanapokodoka macho yake. Hizi ni aya anajibiwa yule anayepinga mambo ya akhira, anaambiwa ishara za mambo ya akhira ataziona wakati roho yake inachukuliwa. Sasa hivi yu hai anatamba, fedhuli sana wa kusema, lakini siku roho yake inachukuliwa anafariki dunia, pale huwa anaona mambo ambayo hajapata kuyaona kwenye ulimwengu huu. Yatapandisha imani yake, ahakikishe yote aliyoyasikia kuhusu akhira ni kweli. Fa idha bariqa albasaru, jicho litapokodoka, yani wakati roho inachukuliwa. Kama sasa hivi hujui, muda si mrefu utajua. Siku utamaliza tu muda wa kuishi utajua habari ya kiyama na mambo mengine. Wa khasafa alqamaru, na taarifa za mambo haya siku utakapopatwa mwezi. Sasa hivi mnaona mwezi unachomoza, unaangaza, dunia iko salama, hamuamini hayo mambo. Lakini tukio la kutoka roho ni mbali, na hilo tukio la khasful qamari liko mbali. Hayo ni katika alama za matukio yatakayotokea kabla hicho kiyama chenyewe. Wa khasafa alqamaru, na mwezi utakapopatwa. Wa jumia shamsu walqamaru, na siku ambayo mwezi na jua vitachanganywa pamoja. Huko ndo utajua nini kiyama maana yake. Allah hakujibu jawabu ya moja kwa moja, kasema fa idha bariqa albasaru, siku jicho litakapokodoka mtu anakata roho. Wa khasafa alqamaru, na siku ulimwengu dunia hii itakapokwisha mwisho wake, ishara zake ni matukio hayo ya ajabu ajabu, mwezi kupoteza mwelekeo, jua kuondoka katika position yake. Wajumia shamsu walqamaru, na jua na mwezi zitachanganywa pamoja. Yakitokea matokeo hayo, yaqulu linsanu, mwanadamu hapo ndo atakaposema, yaumaidhin, siku hiyo wakati atakapojiri hayo, aina almafaru, yani ila aina afiru lyaum, leo nikimbilie wapi? Hakuna kwa kukimbilia, kwa sababu dunia yote ndio ishaharibika.
Hapo hakuna kwa mjomba wala kwa baba mdogo wala kwa rais wala kwa amiri jeshi wala kambi kubwa ya ulinzi wala chochote. Hapana. Sasa lazima binadamu atauliza, vituko hivi vilivyopo sasa, maafa yaliyopo mbele yangu, aina almafaru, kimbilio liko wapi? Wapi pa kukimbilia? Hakuna pa kukimbilia. Kalla, hakuna pa kukimbilia, hamna cha kukimbia wala nini. La wazara, kalla, fikira hiyo achana nayo, hakuna. La wazara, hapana alternative, hapana mahala mbadala kwamba hapa pametibuka nikimbilie Ulaya, hapa pamechafuka nitaenda Canada. Hapana kitu kama hicho. La wazara, hapana kimbilio. Ila rabbika yaumaidhinil mustaqarr. Matukio unayoyaona sasa hapa pa kukimbilia, pahala utakapokwenda tulia ni mbele ya Mola wako kwa ajili ya kusikiliza kesi yako. Ila rabbika ni kwa Mola wako, yaumaidhin, siku hiyo, almustaqarru, viumbe wote ndo wanatulizana hapo, wako mbele ya Mola wao. Yunabau linsanu yaumaidhin, mwanadamu atajulishwa siku hiyo, bima qaddama wa akhara, mambo yake yote aliyoyatanguliza na mambo aliyoyachelewesha. Yunabau linsanu yaumaidhin, atajulishwa mwanadamu siku hiyo, bima qaddama, kwa yale aliyoyatanguliza, wa akhara, na aliyochelewesha. Bali linsanu ala nafsihi basira, lakini mwanadamu yeye mwenyewe anajiona tabia gani anayo, nini anafanya. Binadamu mwenyewe anajijua, anajiona. Walau alqa maadhira, hata kama anakuwa ni mwepesi wa kutengeneza nyudhuru, dharura. Mwingine husema mimi Mungu ndo kanijalia, hakuna linalotokea hapa duniani ila kwa irada ya Allah. Wewe kakujalia uwe hivyo, mimi kanijalia hivi. Binadamu ni mwepesi wa kutengeneza udhuru, dharura, sababu kwa nini nafanya hivi, anasema ndo Mungu alivyonijalia. Lakini Allah anakataa, anasema inna Allaha la yaamuru bisui, inna Allaha la yaamuru bilfahshai. Allah hajamuamrisha mtu yeyote kufanya maovu au machafu. Kwa hiyo tukiondoka hapo kwenye aya yetu ya 7, fa idha bariqa albasar, basi siku jicho litakapokodoka, wa khasafa alqamaru, na jua litakapopatwa. Tafsiri yake, fa idha zagha albasaru watahayyara, jicho litakapokodoka na kuwa na ishara ya masikitiko. Jicho mradi ni mwenyewe mtu mwenye jicho. Mara nyingi watu wengi wakati wa kukata roho hufumbua macho yakawa yako wazi. Kuna mambo huwa mwenyewe ndo anayashuhudia, nyie hamyaoni. Na hatua ya awali kabla ya yote, wale wanaomualisa mgonjwa wakiona kafa hivyo, wanatakiwa wamfumbe macho yake. Ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo anayoyaona anayaona mwenyewe, nyinyi hamyaoni. Sasa kama leo duniani hapa una akili yako timamu, kila unavyoambiwa mawaidha yote yanaisha, hufahamu. Wallahi utakuja kuyafahamu yote siku roho inachukuliwa, pale dakika za mwisho utakuja kufahamu maana ya ulokuwa unaambiwa na ukayafanyia istihzai. Wanbahara min shiddati lahwali wal makhatiri, jicho litaemewa kwa yale ambayo linayaona, mambo ambayo yanatisha vya kutosha na ni mambo ya hatari. Wanaokuwa lisa wapo tu, vipi, mpeni maji, hayaendi, hebu mnyanyue kidogo kichwa mpaka unyanyuliwe. Kumbe una mambo yako yanakutosha mwenyewe, unaona vitimbi ambavyo wale hata hawavioni. Sasa kama wakati uko hai hufahamu, Wakati ule utakuja kufahamu kila kitu, utakuja kuona reality. Kama leo uhai mzima una akili timamu hufahamu, wakati ule wa mwisho roho inachukuliwa, utaona mengi na utayafahamu. Fa idha bariqa albasar, subiri siku jicho litakapokodoka kuangalia yale unayoyaona na una hakika ni kweli, na uwezo wa kufanya marekebisho katika sehemu ulizoharibu huna, muda umeisha. Unakuja kuzinduka dakika hizo za mwisho, na kuzinduka kwako hakutakuwa na tija tena. Wa khasafa alqamaru, na siku ambayo mwezi utapatwa, yani idha dhahaba dhauhu wa azlama, mwezi nao utaondolewa mwanga wake na utakuwa huko kiza. Sasa hivi ndo unakuwa ni kama nyenzo ya akiba ya kutupa nuru. Jua likiwa halipo wakati wa usiku, mwezi unasaidia kutupa mwanga kidogo. Sasa kutakuja siku huo mwezi hautokuwa tena katika position ya kuakisi mwanga ukaleta ardhini, ndo utakuwa umepatwa au function tena, utaondolewa nuru yake na iwe ni kiza. Toka hapo mwezi hauna nuru. Mwezi unachukua mwanga kutoka kwenye jua, reflection ya mwanga wa jua ndo inakuja kwetu wakati wa usiku. Sasa kutakuja kipindi relation baina ya jua na mwezi itakuwa imeondoka, kama tulivyoambiwa, idha nujumu nkadarat, nyota zitapukutika. Kwa hiyo nyota ni jumla ya vitu vyote vinavyotoa mwanga huko juu. Kuna siku vitapotea katika location zake. Jua linaondoka kwenye nafasi yake, nyota zote zinaondoka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo relation ya hichi na hichi itakuwa imepanguka. Kwa hiyo mwezi hautokuwa na nuru tena, utakuwa matokeo yake ni kiza totoro. Wajumia shamsu walqamaru, na siku ambayo litachanganywa jua na mwezi. Kama kuni imechukuliwa ikatiwa kwenye moto, mwezi ni mdogo kuliko jua. Kwa hiyo mwezi ukichukuliwa ukitupwa kwenye jua, yani ndo utaungua, utachanganyika na jua, na jua litakuwa halipo tena kwenye location yake. Yani jumia, patachanganywa pamoja, bainahuma, baina ya vitu hivyo viwili, yaumul qiyama, siku ya Kiyama, wakati Allah atakapofanya universal destruction huko juu, vitu vyote vitaondoka kwenye nidhamu ya kawaida, kama Allah alivyosema kwamba kama badana awwala khalqin nu'iduhu, kama nilivyoanza mara ya kwanza kuumba wakati hakuna kitu chochote, nikaanza hii hali nitairejesha tena kama vile. Hapatokuwa na ardhi, hapatokuwa na jua, hapatokuwa na mbingu, hapatokuwa na chochote, kama sijaumba kitu. Hata na hapo binadamu wanahoji, sasa sisi tutakuwa wapi? Mwenyewe anajua utakapokuwepo. Kwani hapo mwanzo ulikuwa wapi kabla hajakuleta? Ulikuwepo, yeye anakujua. Kwa hiyo tutaondoka sisi, itaondoka ardhi, itaondoka mbingu, pataondoka kila kitu. Arejeshe hii hali kama alivyokuwa hajaumba kitu. Alafu akiinstall tena upya, akirestore vile vitu, vitakuja hivyo ndo vya kudumu. Hivi vyote kasema ni vya muda tu. Kullu shay'in halikun, kila kilichopo sasa hivi kitateketea, kipo kwa muda, illa wajhahu, atabakia Allah mwenyewe peke yake, kama alivyokuwa kabla hajaumba kitu, atabakia hivyo hivyo. Kwa hivyo wajumia bainahuma, vitachanganywa pamoja baina ya mwezi na jua, yaumul qiyama, siku ya Kiyama. Wa alqaya au wa ulqiya fi nari, vyote viwili vitatupwa motoni. Jua ni moto, utapelekwa tu kwenye moto mwingine. Liyakuna adhaban ala alkufari, vitu hivi vitakuwa ni sehemu ya adhabu ya makafiri. Qala Ata, amesema mwanachuoni Ata, yujmaani yaumul qiyama, yauma alqiyama, Jua na mwezi vitachanganywa pamoja siku ya Kiyama. Thumma yukdhifani fil bahri, halafu vitatupwa baharini. Fayakunu naru llahi alkubra, vikitupwa baharini jua na mwezi utakuwa ni moto mkubwa aliyouwasha Allah. Tulisoma kwenye Suratu Takwiri, idha shamsu kuwirat, kuna aya inasomeka wa idha albiharu sujirat, na siku ambayo bahari itawashwa moto. Pia na hapa watu wabishi wanahoji, bahari itawakaje na yale maji? Maji tangu lini yakawaka? Wanahoji. Lakini itawaka kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ya kitaalamu, wanasema molecule ya maji. Tukisema molecule, molecule huwa ni zile chembe ndogo ndogo zinazotengeneza maumbo makubwa ya vitu hivi latif, vitu vigumu kama sisi binadamu. Labda tunasema, tunaambiwa tumeumbwa kwa seli moja moja. Imeanza seli moja ya kiume ikachanganyika na seli ya kike, wakapatikana mchanganyiko huo, halafu pakapatikana cell division. Kwa hiyo mpaka ukawa mwili mzima wa mtu umejengeka kwa cells. Hewa ambayo hatuioni, lakini tunayo, tunavuta upepo, tunausikia unavyotupuliza. Hewa, vitu vyake vilivyoijenga hiyo hewa vinaitwa molecules, na vitu vilivyojenga maji vinaitwa molecules. Kisayansi wamevipa watu vitu majina wapate kuvitambua. Hata sisi kila mtu akitajwa, mimi Mselem mnajua, lakini watakuwa wako wengi, Mselem yupi? Kuna kitu kinamuainisha. Kwa hiyo molecule ya maji, ile chembe ndogo ya kwanza ambayo ndo inatengeneza maji, imetengenezwa kwa oxygen mbili na hydrogen moja. Na imetengenezwa kwa hydrogen mbili na oxygen moja. Kichemistry inaandikwa 2HO au H2O. H2O, yani two molecules of hydrogen and one molecule of oxygen. Sasa hydrogen inaungua na oxygen ina support combustion. Kwa nini sasa hichi kitu kinachoungua na hichi kinachochochea kuungua vimekusanywa pamoja, useme hapana uwezekano wa kuungua? Ni muumba tu ukafanya uwezo wake, ukaona maji yanazima moto, lakini yakitaka yale maji ya wake wenyewe yatawaka tu. Kisayansi iko hivyo. Lakini pia kuna aya tumeambiwa, wa idhal ardu muddat, siku ambayo ardhi itapanuliwa iongezeke kimo chake. Wa alqat ma fiha, itupe vilivyomo ndani yake. Watakhallat, na iwe ni ardhi tupu peke yake, haina kitu chengine ambacho si asili ya ardhi humo ndani. Sasa kwenye ardhi kuna vitu vingi, vikifunguliwa gesi zilizomo humo, mafuta, kuna madini ambayo hayakubali kukaa wazi kama hizo uranium zenyewe ni hatari, alafu zinawaka moto. Hivyo vitu vilivyomo ndani ya ardhi vikafukuliwa vikakaa juu. Na pia kuna aya tumesoma, wa idhal biharu fujirat. Fujirat bimaana bahari zitakuwa zimechanganyika, maji ya bahari yatazidi yaifunike ardhi yote. Kwa hiyo hii ardhi juu yake itakuwa imefunikwa na maji. Sasa maji, halafu juu ya maji kuna vitu ambavyo vimetolewa kwenye hiyo ardhi ambavyo vyote vinakubali moto, si vinahitaji kibiriti tu. Sasa likitupwa jua na mwezi wake kwenye ardhi, hapo ndo ardhi itawaka moto tu, ambayo ardhi yenyewe ndo iko ndani, juu yake imefunikwa na maji. Hayo maji ndio yamebeba kila kitu kibaya. Kwa hiyo uwezekano wa kuungua mkubwa tu. Kwa hiyo hapa shekhe anasema jua na mwezi vitachanganywa pamoja, halafu vitatupwa baharini. Na kwa maana hiyo ardhi yote itakuwa ni bahari juu yake, maji yatakuwa yamezidi kila kitu.
mpaka milima mirefu imefunikwa na maji. Maji yale yaliyoganda kwenye Northern Pole na Southern Pole yataganduka, yatachanganyika na bahari zetu hizi. Halafu tunaambiwa ardhi itakunjuliwa, haitakuwa na mlima wala bonde. Kwa hiyo maji yote yatakuwa yako kwenye earth surface, juu ya uso wa ardhi. Vikitupwa vitu vya moto kama hivyo, na juu ya hayo maji yaliyopo ardhini kuna vitu vinavyoungua, ni moto mtupu utakuwa. Lakini wakati huo sisi tutakuwa tuko makaburini kwetu huko ndani ya ardhi, hatujatoka bado. Kwa hiyo jua na mwezi vitatupwa kwenye ardhi au kwenye bahari. Fayakunu narullahi alkubra, juu ya ardhi patawaka moto wa Allah mkubwa sana. Ardhi yenyewe sasa itakuwa ni moto tu, inawaka moto mpaka maji yatakauka kwa moto huo. Na yakikauka hayo maji juu ya ardhi, basi kuna ile kanuni ya kikemia inasema theory ya kifizikia, inasema theory of expansion. Kitu chochote kikipigwa moto kinavimba. Kwa hiyo labda itakuwa ndo ile maana wa idhal ardu muddat, ardhi itakapopanuliwa, itakapokuzwa umbo lake. Wa alqat ma fiha, na itatupa vilivyomo ndani yake. Watakhallat, ijibakishe ardhi peke yake tupu. Wa adhinat lirabbiha, na itasikiliza, itataka idhini kwa Mola wake, nini itaamrishwa ifanye, na itasikiliza amri hiyo. Wa huqqat, na ni haki yake ardhi ifanye hivyo siku hiyo. Sasa kama leo watu wanapinga kila wanachoambiwa, hawaamini kila wanalosimliwa, wasubiri hayo matukio makubwa, watakuja kuona ukweli wenyewe. Yaqulu linsanu yaumaidhin, baada ya matukio yote hayo, ardhi ikishakunjuliwa, haina mlima, haina shimo, ndo tutatolewa sisi kwenye makaburi, tutakuja juu ya ardhi pana, haina bonde wala mlima. Yaqulu linsanu, mwanadamu atasema, yaumaidhin, siku hiyo, aina almafaru, nakimbilia wapi? Tumeshapita pia katika Suratul Qari'a, tumeambiwa habari ya kiyama ni nini. Yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, watu siku hiyo watakuwa kama nzige waliosambaa katika bonde. Bimaana wakitoka tu makaburini wanaenda mbio. Sasa hata akiulizwa za wapi hizo, hana jawabu. Unakimbia nini? Hata hakijui. Unakimbilia wapi? Yeye mwenyewe hajui anakimbilia wapi, lakini mtindo wa kutoka kaburini mbio. Sasa yeye mwanadamu mwenyewe atakuwa anashangaa tu, hii hali mbona leo si ya kawaida. Na mtu akifufuliwa akili yake inakuwa iko full charged. Hapa tunafanya tunasahau, kadiri siku zikienda unakumbuka ya wakati ulionao, ya nyuma yanakutoka. Lakini siku ukifufuliwa akili ina kumbukumbu za yote yaliyopita katika maisha yako tangu utoto mpaka siku umekufa. Kwa hiyo yatakayotokea siku hiyo, na mtu mwenyewe anajikumbuka mimi ni nani, lazima yatamshangaza. Yaqulu linsanu yaumaidhin, kila mwanadamu atasema siku hiyo, aina almafaru, shida hizi zilizopo hapa ardhini, pa kukimbilia wapi? Alfiraru ni kukimbia, mafar ni mahala pa kukimbilia. Kwa hiyo mwanadamu anauliza, nakimbia, nakimbilia wapi? Utajijua mwenyewe wapi unakimbilia. Hapapo wewe kimbia, nenda huku, ardhi iko hivyo hivyo mviringo. Hata uende miaka 70, miaka 100, miaka 1000, uko juu ya ardhi hii hii, na ardhi yote siku hiyo haiko salama. Sasa ukiuliza aina almafaru, jawabu hamna, hamna pa kukimbilia. Yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafar, yani yaqulu alfajiru alkafiru, insani mwenyewe atakayeshangazwa na hali hiyo ni yule kafiri alokuwa haambiliki, alokuwa anafanya makosa na hawaidhiki. Siku kwake itakuwa ngumu, na yeye ndiye atakayekumbwa na fadhaa kubwa. Mumin hana tatizo kwamba kama Allah alivyosema, ala inna awliya Allahi, hakika ya wale mawalii wa Allah Waliompenda Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, halitotokea lolote huko mbele la kuwapa hofu wala la kuwahuzunisha katika waliloliacha duniani. Watakuwa wako salama, kitawasaidia amali zao njema walizofanya duniani. Lakini yaqulu linsanu bimaana fajir, kafir, binadamu muovu aliyekufuru, siku hiyo akiona ukweli, uongo utakuwa umejitenga. Yaqulu lfajiru lkafiru, atasema mtu muovu kafiri, fi dhalika alyawm, kwenye siku hiyo, aina almahrab, pakukimbilia leo wapi? Wapi pakukimbilia patakapokuwa pana unafuu, pana salama. Wa aina alfiraru walmanja, nakimbia nakimbilia wapi patakapokuwa na uokovu, patakapokuwa na salama. Min hadhihi alkaritha, kutokana na janga hili kubwa, addahiya, ambalo ni la kuangamiza na la kutisha. Vituko vya siku ya Kiyama vitamfadhaisha kila mtu, lakini fadhaa itakuwa inategemeana kati ya mtu na mtu. Huyu muovu yeye ndo itakuwa kwake hali ngumu mbaya, ndo atakayeuliza palipo na nafuu kidogo wapi pa kukimbilia. Yaqulu qaula al-ais, kafiri huyu mwenye makosa atakuwa anaongea kauli ya mtu aliyekata tamaa, yani jambo limekuwa kubwa kwake na utatuzi hana. Kwa hiyo atasema kauli hiyo, aina almafar, yani aina alfirar, pa kukimbilia wapi? Walmanja, wapi pa kuniokoa mimi na majanga haya? Min hadhihi alkarithati dahiya, nisalimike na majanga haya ya kuteketeza au ya kuangamiza makubwa. Yaqulu qaula alais, atasema kafiri maneno ya mtu aliyekata tamaa. Liilmihi, kwa sababu ya kujua kwake, atakuwa anajua fika siku hiyo, biannahu la firara hina idhin, atakuwa mwenyewe ana uhakika biannahu, kwamba la firara hina idhin, wakati huo hapana pa kukimbilia, dunia yote ni rafu tupu. Kama ni tetemeko inatetemeka dunia nzima, sio kijipande kidogo cha ardhi kwa dakika chache, lakini kwengine kuko salama. Atakuwa ana uhakika mtu pa kukimbilia hapana, lakini maneno itabidi yamtoke tu, aina almafaru, nikimbilie wapi? Ni maneno ya mtu aliyekata tamaa, kaishiwa na hila, ujanja hana. Na Allah anasema baada ya swali hilo, kalla la wazara. Kalla inaitwa ni harfu rad'i, rad'u lahu an talabi alfirar, ni kauli ya kumkemea mtu kama huyo anayetafuta pa kukimbilia, aachane na fikra hizo, hatopapata pa kukimbilia. Yani maana yake liyartada wayanzajir, liyartada wayanzajir, hebu wazinduke na akatazike mtu mbaya, andhalika alqauli, asiseme kauli kama hizo. Wewe unauliza pa kukimbilia na unaona pote dunia nzima pamechafuka, pametibuka, utakimbilia wapi? Wengine husema watarithi ufalme wa mbinguni. Ina maana ardhi ikichafuka atakimbilia mbinguni? Anaenda kwa nyenzo gani? Vipi atafika? Kwa hiyo aachane na kauli hiyo, la wazar. Fala maljaa lahu, aelewe hapana mahala pa kuelekea. Wala mughitha min adhabi llahi, wala hatompata muokozi atakayemuokoa na adhabu ya Allah. Alghauthu ni msaada. Hapa si kuna wataalamu wa msaada na uokozi, ambaye hii ni team of rescue. Pakitokezea maafa ya baharini, ya ardhini, ya moto, kuzama meli, watu wameandaliwa, wanafanya rescue. Lakini huko hakuna rescue. Maafa yaliyopangwa yamekadiriwa kwa wote. Wale waliojitayarisha hapa, matayarisho yao ndio yatawasaidia. Wale wazembe ambao walikataa kufanya yale matayarisho, Ndo wataona maafa ya kwenda huko mtupu mtupu, hukujitayarisha. Kwa hiyo kala, koma, achana na maswali kama hayo. La wazar, leo hapa hapana pa kukimbilia, hapana palipo salama. Radu lahu, anagombwa mtu an talabil firari, aachane na fikra za kutafuta pa kukimbilia hapapo. Liartada, hebu azinduke huyu mtu, wayanzajir, na akatazike, agombeke, an dhalika alqauli, achane na kauli kama hizo. Nende wapi? Ntaokoka vipi? Aachane na kauli kama hizo. Fala maljaa lahu, akishakuwa kwenye shida hana uokozi na shida yake hiyo, shida kajiandalia mwenyewe. Wala mughitha min adhabi llahi, na hatompata muokozi atakayemuokoa na adhabu ya Allah. Ila rabbika yaumaidhinil mustaqar. Unauliza pa kukimbilia wapi? Uliambiwa kuna siku utarudi kwa Mola wako. Sasa leo ndo hiyo siku ya kurudi kwa Mola wako. Ila rabbika, kwa Mola wako, yaumaidhin, siku hiyo, almustaqarru, ndipo utakapokwenda kutulia, utakwenda kukaa mbele yake, na hamna sehemu nyingine ya kwenda ila hiyo iliyoandaliwa kwa wote. Ila Allahi wahdahu, ni kwa Allah peke yake. Masiru wa marji'ul khalaiqi, ndiyo mafikio na marejeo ya viumbe wote. Walikuwa na safari ndefu tangu tumboni kwa mama, umetoka ukaja duniani mchanga, umetoka ukakua ukawa mzima, umesoma ukafanya kazi, ukamiliki ulivyomiliki, umetenda uliotenda, ukajisikia uko huru tu, ukafanya kila uliloweza kufanya, hata kama umekatazwa, lakini uliambiwa hapo ni pamuda, unapita, halafu utarudi kwa Mola wako. Inna ila rabbika ruja, wewe kwa Mola wako utarudi. Sasa ndo hiyo siku ya kurudi. Ila Allahi wahdahu, ni kwa Allah peke yake. Masiru wa marji'ul khalaiq, mbele ya Allah ndiyo mafikio na marejeo ya viumbe wake wote aliyowaumba. Sasa hiyo ndo siku ya kurudi. Qala al-Ulusi, mwanachuoni Ulusi amesema, ilaihi jalla wa ala wahdahu, ni kwake yeye Allah mwenye utukufu na cheo cha juu peke yake. Istiqraru libadi, ndiko watu watakakokwenda kutulia mbele yake baada ya safari ndefu ya maisha ya tumboni kwa mama, maisha ya duniani, maisha ya barzakhi. Umetoka kaburini unaenda mbio, mwisho wako wewe utatulia mbele ya Mola wako, hamna pengine utakapokimbilia. Hapapo na hapatovumbuliwa, na lazima ufate utaratibu. La maljaa wala manja lahu ghairuhu, hapana pa kuokoka wala hapapo pa kukimbilia ila kwa Allah mwenyewe peke yake. Kama ulimkubali hapa kwake utarudi, kama ulimpinga ukamkataa kwake unarudi. Sema Allah ndo nani, Allah ndo nani, Allah wenu, Allah. Kijeuri tu binadamu. Umeambiwa la ilaha illa Allah, alafu unakataa. Siku hiyo ndo utajua kweli la ilaha illa Allah ndo yeye tu, kwake peke yake ndo unarudi. Hakuna watu wanani wanaenda wapi na wanani wanaenda wapi, walomwabudu nani wanaenda kwa Mungu wao. Siku hiyo Mungu anakuwa ni mmoja peke yake kweli. Sasa ulimkubali utakutana naye, hukumkubali utakutana naye. Ila rabbika yaumaidhinil mustaqar, kwa Mola wako tu peke yake siku hiyo ndiko unakoenda kutulia mbele yake. Walmaqsudu, na makusudio, min alayati, ya aya zote hizi tulizopitia, bayanu ahwali al-akhira, aya hizi zinatubainishia vitisho vya akhira. Haul ni kitu kinachotisha, ahwal sio ahwal, si kwa he, kwa he. Kwa hiyo zinatubainishia akhira kunatisha na kunahitaji maandalizi. Mwenye akili ndo anajiandaa hapa hapa tulipo, ndo anajiandaa, anatayarisha yatakayokwenda kumsaidia baada ya kuondoka hapa. Mzembe ndo anaona hapa kafika na hakuna kitu chengine baada ya hapa. Sasa hicho chengine kikija, yeye akikikuta ndo anashangaa.
Aya zinatubainishia hivyo. Fal absaru tanbahiru yauma alqiyama, macho yatakodoka sana siku ya Kiyama, kushangaa kila linalotokea. Watakhshau, na macho yatakuwa yana unyenyekevu, ni dhaifu macho ya mtu, yatalazimika yakubali tu yanachokiona. Wataharu min shiddati alahwali, macho yatakuwa yana aibu, yameemewa, yameshangaa kutokana na ugumu wa siku ya Kiyama. Kuna vitu vinatisha na lazima ukabiliane navyo, hakuna mahala pengine. Uliambiwa huko utakwenda, jitayarishe, hukufanya matayarisho, na wewe ni muhusika wa huko, utafika tu. Wa min adhami ma tushahiduhu, yatakodoka macho kutokana na ukubwa wa yale ambayo macho yanashuhudia. Min al-umuri al-azima, katika mambo makubwa makubwa ya dunia nzima, na wewe ndo upo. Wal insanu yatishu aqluhu, mwanadamu akili yake itakuwa inachanganyikiwa kwa kuona hili na hili na hili na hili, ambayo yote ni makubwa na magumu kwake, hajapata kuyaona. Wayadhhabu rushdahu, na mwanadamu siku hiyo hatakuwa na skills za kitaalamu kwamba hapa nifanye nini, hapa nifanye nini. Rushdahu ni ule mwongozo wake aliyokuwa nao duniani, siku hiyo atakuwa hana, kama Allah alivyosema, wa afidatuhum hawaun, nyoyo zao siku hiyo zitakuwa nyoyo hewa tupu. Duniani watu wana skills za kutawalia mazingira yao, wanaishi watu kwenye nchi za baridi kali, lakini wamepewa akili ya kutengeneza vitu vitakavyowawezesha kukopu na mazingira ya baridi. Na wengine wanaishi kwenye nchi zenye joto kali, lakini wamepewa akili, wanatumia akili zao kutengeneza vitu vya kuwasaidia kuishi kwenye mazingira ya joto, kupunguza maafa ya joto. Maisha yanaenda na wanapenda nchi zao. Likitokea hili, wamejipanga, wanachukua tahadhari, wanafanya hivi na hivi kupunguza matatizo. Akhera hakuna mtu mwenye akili ya kubuni chochote cha kumpunguzia shida za akhera. Ndio hiyo wadhhabu rushdahu, ule uongofu wake, uchangamfu wake wa akili, ubunifu wake binadamu utakuwa umetoweka. Atakuwa akubali matokeo tu ya kila anachokishuhudia. Kawekwa kwenye joto, atabaki na joto lake. Kusema nitapunguzaje joto, hawezi. Kaambiwa simama, atasimama. Kusema nimechoka nitakaa kitako, haitowezekana. Hii ndo hali atakayokuwa nayo mwanadamu siku hiyo. Wayabhathu ani najati wal makhlasi, mwanadamu atakuwa anajituma akili yake. Yabhathu ani najati, anatafuta namna ya kusalimika au namna ya kuokoka. Wal makhlas, na namna gani anaweza akatoka kwenye shida anazoziona. Hawezi kufanikiwa, hapati uokofu wala hapati kuondosha shida anazoziona. Walakin haihata, hayo atakayokuwa anayawaza hayawezekani. Faqad jaat alqiyamatu, kiyama hapo ndo kitakuwa kishakuja. Wantahat alhaya, maisha aliyokuwa anajivunia duniani yalishamalizika zamani. Kile alichokuwa anafanya duniani huko hakimkiniki tena, hana mamlaka ya kufanya chochote. Huku ndo kishafanya. Kaambiwa achukue tahadhari, hakuchukua. Kaambiwa afanye maandalizi, hakufanya. Kwa hiyo kitakachomkuta huko kitakuwa ni kwa kiasi cha alivyojiandaa mwenyewe, vile alivyokopesha huko ndo atakavyolipwa. Yunabau linsanu yaumaidhin, atajulishwa mwanadamu siku hiyo, bima qaddama wa akhara, mambo yake yote aliyoyatanguliza na mambo yake yote aliyoyachelewesha. Hii pia tuliifafanua tuliposoma kwenye Suratul Infitar. Yunabau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, au kule inasema Alimat nafsun ma ahdarat, na nyingine inasema alimat nafsun ma qaddamat wa akharat kwenye Suratul Infitar. Kwenye Suratul Inshiqaq ndio inasema alimat nafsun ma ahdarat, kila mtu siku hiyo atajua alichokihudhurisha. Uliambiwa duniani ni mahala pa kutenda, kuna siku ya ukaguzi wa hayo matendo. Sasa leo ndo siku ya ukaguzi, binadamu atajua hicho kitakachokaguliwa changu mimi ni kipi, atakijua alichokitanguliza na alichokichelewesha. Tulisema unachokitanguliza ni kile ambacho unafanya sasa hivi uko hai hapa duniani. Rekodi ya ulichofanya inatangulia kabla wewe hujenda. Tunafahamiana? Umetoka hapo umemdhulumu mtu njiani, mara umemtukana mtu huku umefanya hivi, kauli zako, matendo yako yananakiliwa. Siku ikiisha ni kama ukurasa mmoja, siku ya leo fulani kafanya haya, yameorodheshwa yote. Mwenyewe hujenda, uko hapa unadunda bado, na kesho unachuma mengine, kesho kutwa unachuma mengine. Yakiwa mazuri ni yako mwenyewe, yakiwa mabaya ni yako mwenyewe. Haya umeyatanguliza wakati wewe uko hai, kumbukumbu za ulichotenda inatangulia huko kunakotunzwa kumbukumbu. Unayoyachelewesha ni yale ambayo yanawekwa kumbukumbu zake, yanaitwa ni amali zako, hata kama ushakufa. Umeacha kitu huku duniani, wewe ndo muasisi wa kitu hicho, kikiendelea kunufaisha walio hai, wewe muasisi unapata malipo yako kwenye akaunti yako. Siku zote panawekwa kumbukumbu. Kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min thalathin, binadamu akishakufa inakatika rekodi ya amali zake, haandikiwi tena katika amali baada ya kufa, illa min thalathin, isipokuwa kwenye njia tatu au milango mitatu. Kuna sehemu tatu we unaendelea kuvuna hata kama ushakufa. Mtume kasema thalath, lakini si thalath, ni sita, si mpingi. Lakini Mtume alipotoa hutuba hiyo, aliposema maneno hayo, alikuwa anawahamasisha watu watende mema wangali hai, watumie dakika vizuri, kwa sababu siku ukifa, kama umefanya kidogo, ndo hicho hicho kidogo hakiongezeki, isipokuwa kuna hizo sehemu tatu kinaweza kikaongezeka hata kama ushakufa. Kwa hiyo katika unayoyafanya hapa duniani, hizo sehemu tatu usidharau, wekeza huko sana, ili hata kama umekufa umefanya kidogo, basi kile unachokiacha baada ya kufa kitaongezea. Idha mata ibnu adam, akishakufa binadamu, inqata amaluhu, inakatika rekodi ya amali zake, illa min thalathin, isipokuwa kutokana na mambo matatu ataendelea kuwekewa rekodi ya amali zake. Min sadaqatin jariyatin, anaendelea kuandikiwa kutokana na sadaka aliyoitoa ambayo yanaendelea matumizi yake. Manufaa ya ile sadaka yake yanachukua muda mrefu, wananufaika nayo walio hai. Kwa hiyo hata kama umekufa ukakaa barzakhi miaka 50, 100, kama kuna kitu umekiacha wananufaika nacho walio hai, basi wewe unaendelea kuvuna hata kama ushakufa. Wewe ushaondoka duniani, uko barzakhi, hujui kinachoendelea, lakini unawekewa kumbukumbu ya amali yako njema. Sadaqatin jaria, sadaka ambayo manufaa yake yanaendelea. Au ilmin yuntafau bihi, au mtu kawacha duniani elimu wananufaika nayo walio hai elimu ile. Kafundisha jambo, watu wakanufaika na ile elimu aliyowafundisha, mfundishaji akafa, lakini yeye kafa, wale walio hai wananufaika na ile elimu, na wao wanawafundisha wengine, wanawafundisha wengine. Muasisi wa hiyo elimu na yeye anapata fungu lake. Kwa hiyo sisi tunasomeshana darsa, tunafundishana Qur'ani, Mtume anapata hapa hichi tunachokifanya, maana yeye ndo alokuja kuwa mwalimu wa hili jambo. Kwa hiyo hatuwezi kumpita.
Kadiri tunavyofanya tunamuongezea na yeye kwenye akaunti yake. Kaacha elimu, walio hai bado wananufaika nayo miaka 1400 na sasa yeye hayupo, lakini duniani mna watu wangapi wanafanya kazi aliyoiacha? Anaendelea kunufaika. Nafahamiana eh? Mtu ananufaika kwa elimu yenye manufaa ambayo kaiacha duniani, walio hai wanaendelea kunufaika nayo. Hilo la pili. Kwa hiyo wewe ukiacha kitu kama hicho, basi unaendelea kuvuna hata huko kaburini miaka mingi. La tatu, au waladin salihin yad'u lahu, au kama kaacha mtoto mwema, mtoto mwema akawa anajua kumkumbuka, kumwombea mema baba yake au mama yake. Wewe hata kama umekufa, umeacha kizazi, umekiandaa vyema, ukakijulisha, ukakiunganisha na Mola wao, kama ni kizazi cha kheri umenufaika. Muda watakaoishi hawa watoto wao na wajukuu wao, utanufaika tu. Kile ulichokiasis kinaendelezwa cha wema, cha kheri. Lakini hata cha shari pia, Mtume hakuhamasisha shari tu, kahamasisha wawekeze watu kwenye kheri. Kama hukuacha sadaka, sadaka huwa ni kitu anachotoa mtu ananufaika nacho wengine. Sadaka inayoendelea ni kama hivi mifano tunapiga mara kwa mara. Umechimba kisima mahala palipokuwa na dhiki ya maji, watu wana shida, ukatoa pesa yako ukatafuta fundi mchimbaji, kikachimbwa kisima, maji yakapatikana mengi ya kutosha, wananufaika watu na maji. Wewe mwenyewe ulipofanya ile kazi ulinuia sadaka lillahi taala. Kwa hiyo maisha yote ambayo kisima kile kitakuwepo na watu wananufaika na maji yake, wewe uko akhera, hata kama ushakwenda wewe unavuna thawabu. Umenywesha maji watu wengi, unapata thawabu. Hata mti umepanda, na yumkini hata kama si shambani kwako, ulikuwa na mbegu nzuri ya mti ukaipanda mahala, Allah akaibariki ikakua, pengine mwenye ardhi, mwenye shamba akaipenda, akauacha ule mti mpaka ukazaa matunda. Muda wote ambao watu watanufaika na matunda ya mti ule, wewe hata kama uko akhera huko unavuna tu thawabu. Maana Mtume katuambia hata kuondosha udhia tu kwenye njia wanayopita watu, sadaka. Seuze kufanya kitu ambacho kitadumu kwa muda mrefu, watu wakanufaika nacho. Na pengine sio watu peke yao, hata wanyama wanakula matunda. Wako wanyama wanakula, hata popo kula embe, papai, nini. Mpapai hauna maisha marefu, lakini hebu pita pale Bungi uangalie ile miembe wameipanda watu tangu miaka 100 na zaidi nyuma huko, inazaa mpaka leo. Sasa kama aliyepanda kanuia sadaka, watu kila wakila zile embe, yeye anapata ujira aliko. Kwa hiyo kama hukuweka la kheri ukaweka la shari, unavuna dhambi zako hivyo hivyo. Utakwenda siku ya Kiyama uambiwe hizi shari zako hizi, mbona sijafanya mie? Unakumbushwa uzuri, uliacha kitu hiki, wakakienzi waliobakia, wakakiendeleza miaka kadhaa. Kwa hiyo wewe ndo muasisi, una hisa zako kwenye jambo hili. Elimu yenye manufaa, lakini kuna na elimu zisizo na manufaa. Umeacha elimu mbaya kama uchawi. Umefundisha watu uchawi, wanageuka komba usiku, wanakalia viti vya dhahabu giningi. Kila shari wanayoifanya, wewe mwalimu na wewe unapata hisa zako. Ni elimu umeelimisha, lakini elimu mbaya haikubaliwi. Na mfano wa hayo, umeacha mtoto mwema anayekuombea dua, fahuwa almuradi. Lakini kama hakuwa mwema mwanao, akiambiwa mtoto, mzee ndo kishatangulia mbele ya haki, lakini alikuwa ana nia ya kwenda hija, kaacha nyumba 15. Hii nyumba moja ya hapa tuiuze tukamuhijie. Mtoto anapinga, asema hapana bwana, hii sasa sio mali ya mzee, mali yetu sisi, tugawane, kila mtu apate chake.
Chako wewe utamhijia babako. We mtoto huyu nafikiri atakukumbuka? Na hivi ndo ulivyomwacha. Ufanyiwe jambo la kheri litakalokusaidia, hataki. Anasema tugawane, kila mmoja apate chake. Chako wewe utamhijia huyo babako. Na pengine nyumba umeacha nzuri tu, wenyewe warithi wanapotaka kuuza wanawauzia watu wenye pesa nyingi, kama Tanzania Breweries inageuzwa godown la pombe. Mwanangu, nyumba yako mwenyewe. Wanao wanafanya hivi, ulichokiacha wanao wanakitumia vibaya. Sasa watoto hao unafikiri watakukumbuka wewe kwa kuombea dua, waseme rabbi ighfirli waliwalidayya? Huyu si mtoto wa kukuombea dua. Anasema yako ushafanya, yameisha, sasa ni wakati wake yeye kutamba mjini hapa. Kwa hiyo haya ndo ambayo mtu atayakuta siku ya Kiyama. Aliyoyatanguliza ni yale aliyofanya wakati mwenyewe yuhai, ikatangulia kutunzwa kumbukumbu ya matendo yake. Aliyoyachelewesha ni manyago atakayoyakuta yalifanyika baada ya kufa kwake, lakini yeye ndo muasisi, aliyaandaa yeye. Tumefahamika hivyo eh? Yunabau linsanu yaumaidhin, atakwenda kujulishwa mwanadamu siku hiyo, bima qaddama, kwa mambo yake yote aliyoyatanguliza, wa akhara, na mambo yake yote aliyoyachelewesha yaliyokuja baadaye baada yeye kufa. Hudhulumiwi, unapewa na reason behind hili lako kwa sababu hii na hii, wewe ndo uliinitiate hichi kitu. Kwa hiyo na wewe bwana muasisi ulikuwa una hisa zako kwenye akaunti hii, umewekewa ndo hizi. Utakuja kuta huko kesi za mauaji, kesi za kuchomana watu visu, na wewe zinakuhusu wakati hukuwepo. Haya ndo ambayo uliyoyachelewesha, yalikuja baada ya wewe kuondoka, lakini wewe ndo muandalizi, wewe ndo uliyatayarisha. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Mwenye kuparticipate kwenye jambo zuri, kashiriki katika kutendwa jambo la kheri, na yeye ana hisa kwenye kheri itakayozaliwa kwenye jambo hilo. Na mwenye kushiriki kufanya jambo la shari, na yeye ana hisa kwenye shari itakayozaliwa hapo. Na Allah ananakili kila kitu, hapotezi kumbukumbu. Yunabau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, ai maana yake yukhbaru linsanu fi dhalika alyawm, atakhabarishwa mwanadamu kwenye hiyo siku ya Kiyama, bijamii amalihi, matendo yake yote yanayomhusu atajulishwa. Asije akasema nimedhulumiwa, nimeonewa. Atajulishwa, apewe ufafanuzi wa kina, hili linakuhusu kwa hivi na hili linakuhusu kwa hivi na hili linakuhusu kwa hivi, ya kheri na ya shari. Atashangilia sana kukuta ya kheri, aulize haya, mbona sikufanya? Anaambiwa umefanya kwa sababu wewe ulifanya hivi na hivi na hivi, ikazaliwa jambo hili. Wengine tunaambiwa wataenda kulipwa thawabu za hija, wala hawakwenda hija. Sasa mimi Mola wangu sikuwahi kuhiji. Hukuwahi kuhiji, lakini ulitoa elimu ya kutosha ya hija, wenye uwezo wakaenda kuhiji kwa sababu ya hamasa zako. Na mwenye kumlingania mtu kheri anapata ujira wa ile kheri kwa yule aliyeifanya, bila ya aliyefanya kupunguziwa chochote. Mmefahamu hiyo? Kwa hiyo wewe unahusika kwenye kheri hii, kwa sababu huyu kama si wewe asingefanya. Kafanya kwa sababu wewe ndo uliyemuelimisha akafanya. Yukhbaru linsanu, atakhabarishwa, atajulishwa mwanadamu, fi dhalika alyawm, kwenye siku hiyo ya Kiyama, bijamii amalihi, matendo yake yote yanayomhusu, saghiruha wa kabiri, saghiriha wa kabiriha, madogo na makubwa yake. Atajulishwa mambo yake madogo madogo na makubwa makubwa.
Azimiha wa haqiriha, yale makubwa makubwa na yale yaliyokuwa dhaifu dhaifu, yote yanajulishwa, hapapotezwi kitu. Ma qaddamahu minha, atajulishwa yale aliyoyatanguliza katika hayo mambo yake, fi hayatihi, alipokuwa mwenyewe yuhai duniani, katenda akiwa yuhai mwenyewe katenda. Atajulishwa siku hiyo ma qaddamahu, aliyoyatanguliza, minha, katika hayo mambo yake atakayosomewa siku hiyo. Ma qaddamahu minha fi hayatihi, atajulishwa yale aliyoyatanguliza alipokuwa mwenyewe yuhai. Wama akharahu baada mamatihi, pia atajulishwa yale aliyoyachelewesha. Rekodi za matendo hayo zimenukuliwa baada ya kufa kwake, pia atafafanuliwa, hili linakuhusu kwa sababu hii na hii na hii lipotendeka hupo, lakini wewe ndo ulifanya matayarisho, kwa hiyo unalipwa kwa sababu kheri hii uliianzisha wewe, ndio maana ukaambiwa hizi pia ni thawabu zako. Min sunnatin hasanatin au sayiatin, ni katika ule utendaji wake wa mambo mazuri yake au mabaya yake, atapewa ufafanuzi wa kina, kila jambo linamhusu kivipi. Wa min sum'atin tayyibatin au qabiha, pia atajulishwa na katika masala ya usikizi, yaliyosikilizwa mazuri yake na mabaya. Wa fil hadithi, na katika hadithi imesimuliwa kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man sanna sunnatan hasana, mwenye kuasisi jambo zuri, falahu ajruha, yeye muasisi anapata ujira wa kuasisi kwake lile jambo. Wa ajri man amila biha, anapata na ujira wa kila atakayetenda hilo jambo jema. Yeye kaasisi jambo jema kafanya, halafu na watu wakalipenda lile jambo wakaliendeleza wakalifanya. Kwa hiyo yeye mwenyewe analipwa na analipwa ujira wa wale ambao wataiga lile zuri wakafanya kama alivyofanya. Ila yaumil qiyama, malipo haya yanaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo kama umeasisi jambo zuri lenye maisha marefu, mpaka ukomo wa hilo jambo litakapoisha, ndo wewe utakapokatishiwa malipo. Madam lipo linaendelea, wewe utaendelea kuvuna tu mpaka siku ya Kiyama. Min ghairi an yunqas min ujurihim shay, unalipwa pasi na wale wengine wanaofanya kupunguziwa chochote kwenye ujira wao. Kwa mfano, wewe umemwona mtu Muislamu kazaliwa katika Uislamu haswali, wewe ikakuuma ile, kwa nini fulani haswali? Ukajidili na moyo wake, ukaongea naye siku nyingi, maana si jambo la papo kwa papo. Ukadili na moyo wake, ukasema naye, ukasema naye, ukasema naye, ukamfahamisha we ni kiumbe, yuko muumba wako, ili jambo ni faradhi, usipofanya itakuwa hivi na hivi, mpaka moyo wake ukalainika, akaogopa, akasema basi nitaswali, lakini kanzu sina ustazi. Kanzu nitakupa. Ukampa kanzu. Sababu nyingine ipi inakuzuia usiswali? Maana ni kazi ngumu. Ukimuweza huyo akiswali, kila swala anayoswali analipwa mwenyewe kwanza kwa kuswali, lakini na wewe kama anavyolipwa yeye, na wewe unalipwa. Kama kalipwa 100, kapatia swala yake nzuri 100%, na wewe unalipwa 100%. Sio anapunguziwa yeye, akipata 100 apewe 50 na wewe 50. Kile anacholipwa na wewe unalipwa. Ndo maana ya Mtume kusema la yunqasu min ujurihim shay'un, kwenye ujira wa wanaofanya mema haupunguzwi chochote, lakini wewe ambaye ndo sababu ya wale kufanya hayo mema, na wewe unalipwa kama wao wanavyolipwa. Waman sanna sunnatan sayyi'atan, na mtu yoyote anayeasisi jambo baya, fa alaihi wizruha, anapata dhambi ya ubaya wa jambo lile. Wa wizru man amila biha, na anapata dhambi za kila atakayefanya baya lile, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Min ghairi an yunqas min uzurihim shay, min auzarihim shay, unalipwa dhambi wanazopata watendaji wa ile dhambi bila ya wale kupunguziwa dhambi zao chochote. Wakipata dhambi 100 kila mtu, wote waliofanya lile jambo na wao dhambi 100 100 zile, na wewe unalipa. Kila aliyefanya na wewe unashare, kwa sababu wewe ndo uloasisi, wewe ndo ulohamasisha. Ukiwahamasisha kheri utavuna kheri, na ukiwahamasisha shari unavuna shari tu. Nasema siku hizi biashara ya pombe inalipa, basi mnaasisi baa lenu, watoto wa watu wanaharibika, wanakuja kustarehe huko muda wote litakalodumu baa lile, na ni baa kweli, mnapata dhambi, na wale wanaokuja kufanya yale mambo yanayofanyika mnapata na nyinyi waasisi mzigo wao. Nyinyi mnafurahia mmekusanya pesa, mapato. Watu wa mjini wanaita maokoto siku hizi. Sawa, okota. Lakini kila dhambi anayopata mwenye kufanya dhambi yake pale, na wewe unayo dhambi. Pamoja na pesa ulizotia mfukoni, lakini kuna na mashaka yatakayokukalia kifuani mpaka hiyo siku ya Kiyama. Halafu uje uulize aina almafar, pa kukimbilia wapi? Hapa hapo pa kukimbilia. Bali linsanu ala nafsihi basira, lakini mwanadamu yeye mwenyewe binafsi anajijua. Bali linsanu, lakini mwanadamu ala nafsihi basira, anajiona mwenyewe nafsi yake, anajua kwamba hili ninalofanya baya, limekatazwa, lakini ninafanya kwa sababu watu wengi wanafanya. Wanasema kifo cha wengi harusi, na wengine wanasema liingialo mjini si haramu. Sijui wamepata wapi fatwa hizo. Anafanya baya na mwenyewe anajua kuwa hili jambo baya. Walau alqa maadhira, japo anakuwa ni bingwa wa kutengeneza udhuru, ana hoja nyingi za kujenga. Mungu mwenyewe anajua. Sasa kisha kupeleka huko kwa Mungu ulikompeleka wewe, kwambia Mungu mwenyewe anajua. Mimi nina sababu zangu ustazi. Ala, una sababu zako sawa. Anatengeneza dharura, usimlaumu, usimsakame, lakini mwenyewe anajijua hasa ninachofanya sio sawa, lakini na sababu zangu binafsi zinazonisukuma nifanye hili ninalolifanya. Bali linsanu ala nafsihi basira, yani bal huwa shahidun ala nafsihi, mwanadamu mwenyewe ni shahidi, anajishuhudia nafsi yake. Wasua amalihi, pia anajua mabaya anayoyafanya mwenyewe. Binadamu anajijua nafanya mabaya. Wa kabiha sunaihi, pia mwanadamu anajua tabia yake au vitendo vyake visivyopendeza, anafahamu siri yake mwenyewe. La yahtaju ila shahidin akhar, hahitaji mwanadamu shahidi mwingine. Wako watu ni mabingwa wa kuficha siri zao, wana mabalaa makubwa makubwa wanafanya, na watu wanawaona ni watu wa kheri, kwa sababu wenyewe wanajua kujificha. Kakaulihi taala, aya hii ni kama aya nyingine ya Allah alivyosema, kafa binafsika alyawma alaika hasiba, leo wewe fulani unatosha mwenyewe kuwa ni mwenye kujihisabu. Kitabu cha matendo yako hiki hapa, kila utakalolikuta umo unalijua. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukafanya majumuisho, ukajijua wa kulia au wa kushoto, wewe wa kheri au wa shari. Walhau fi basira, na he katika neno basira, bali linsanu ala nafsihi basira, ala nafsihi basira lilmubalagha, hii ni ya kuonyesha uzito wa kinachosimuliwa. Lilmubalaghati karawiya wa alamat, hii ni ya kukuonyesha ukubwa wa kurawia wa alama. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, al-insanu, mwanadamu, shahidun ala nafsihi wahdu, yeye mwenyewe peke yake anakuwa ni shahidi namba moja anayeweza kuyajua mambo yanayomhusu mwenyewe, mwanadamu mwenyewe. Yashhadu alayhi sam'uhu wa basaruhu, Warijlahu wa jawarihuhu, mwanadamu mwenyewe ndani ya mwili wake anao mashahidi. Mashahidi wake mwanadamu watakaomkalia ushahidi, samuhu ni masikio yake, wabasaruhu na macho yake yanayoona, warijlahu na miguu yake inayompeleka hapa na pale, wajawarihuhu na viungo vyake vingine vya mwili. Kwa hiyo hahitaji nani alimuona. Vitu anavyovitumia mwilini kwanza vinatunza kumbukumbu kwa muda mrefu, haifutiki mpaka siku ya Kiyama, na mwenyewe anaenda navyo siku ya Kiyama. Kwa hivyo vitu vitatumika kama ushahidi. Jicho linaona, na ulichokiona, image ya ulichokiona inabaki kwenye memory, inahifadhiwa kwenye genes. Vitu vyote ambavyo tangu ulipoumwa ulivitizama vimo kumbukumbu zake mwilini. Na sikio linasikia, kilichosikika kumbukumbu yake inabaki kwenye memory, inahifadhiwa kwenye genes za mwili na haifutiki mpaka siku ya Kiyama. Na viungo vingine vyote vinakuwa hivyo. Ushahidi wa kwamba hakifutiki kitu. Wewe sikiliza tu radio Zanzibar ipigwe nyimbo iliyokuwa inavuma inatamba miaka ya 60 huko mwisho. Mwenye sasa, nyimbo hii inanikumbusha mbali. Unaona? Ile nyimbo haijapigwa siku nyingi, wewe sasa ushaisahau, lakini ukiisikia tu kumbukumbu zinakuja. Nyimbo hii inanikumbusha mbali, mazingira yako pengine ya ujana hapo na nini. Kwa hiyo ile kumbukumbu kumbe imo. Kwa hiyo si lazima ukaseme nani alinishuhudia, nani aliniona. Macho yako yanatumika kama ushahidi, masikio yako yatatumika kama ushahidi, yatatoa ushahidi, miguu yako uliotembelea itatoa ushahidi, mikono itatoa ushahidi, ulimi utatoa ushahidi, hata ngozi pia tunaambiwa itatoa ushahidi, kwa sababu hizo kumbukumbu za mwili wako zimo mwilini, unakufa nazo, ukifufuliwa unafufuka nazo, na hazifutiki mpaka siku ya Kiyama. Ndio maana Allah akasema bali linsanu, lakini mwanadamu ala nafsihi basira, ye mwenyewe anajiona, ye mwenyewe ni shahidi juu ya mambo yake. Walau alqa maadhira, hata kama ana ujanja wa kutoa toa dharura dharura, kutetea misimamo yake na matendo yake. Walau jaa bikulli maadhiratin, hata kama ataleta dharura nyingi, liyubarrira ijramihi, ili ahalalishe makosa yake, wafujurihi, na maovu yake. Ana maneno mengi ya kujitetea, lakini atajitetea kadiri atakavyojitetea. Ushahidi halisi wa alichofanya anao mwenyewe mwilini mwake. Fa innahu, kwa sababu yeye binadamu, la yanfa'uhu dhalika, kujitetea kwake sana kwa uongo hakutokuwa na manufaa yoyote, wakati proofs zimo mwilini mwake na zinapatikana evidences active, hai kabisa. Liannahu, kwa sababu shahidun ala nafsihi, yeye mwenyewe binadamu ni shahidi, anajishuhudia mwenyewe. Wa hujjatun bayinatun alaiha, na binadamu mwenyewe ndo atakuwa hujja, ni ushahidi wa kutosha juu ya yale aliyoyafanya. Ye mwenyewe binadamu ni ushahidi wa kutosha juu ya aliyoyafanya. Qala al-Fakhru, amesema mwanachuoni Fakhru Razi, almaana, maana ya maneno haya, anna al-insana, hakika ya mwanadamu, wa in i'tadhara an nafsihi, hata kama atajitetea nafsi yake, akiitetea nafsi yake, wajadala anha, na akafanya mijadala kuitetea nafsi yake, wa ata bikulli udhurin wa hujjatin, akaleta dharura tele na hoja nyingi. Binadamu atakapofanya hivyo, fa innahu la yanfa'uhu dhalika, utetezi wake atakaofanya hautokuwa na manufaa, liannahu shahidun ala nafsihi, kwa sababu yeye mwenyewe ni shahidi juu ya nafsi yake. Atatengeneza dharura nyingi, hoja nyingi, lakini zote hazitokuwa na manufaa mbele ya Allah. Yeye mwenyewe binadamu atakuwa ni shahidi bima janat, kwa yale makosa aliyoyafanya, jinai zake, waktarafat, na yale aliyoyachuma katika makosa yake, minal mubiqati, katika mambo mabaya, dhambi za kuangamiza. Wa baada hadha albayan, na baada ya ubainifu huo, intakala alhadithu ila alqurani, maongezi yanayokuja yanatuelekeza kwenye mada au topic nyingine yanazungumzia Qurani. Kwa leo inshallah na sisi tutaishia hapo. Narudia tena mara moja kama dasturi yetu, tufunge darsa kwa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa idha bariqa albasaru, siku jicho litakapokodoka, aidha itakuwa ni wakati wa roho kutolewa au hiyo siku ya kiyama yenyewe mtu atakayashuhudia macho yatakuwa kakodoa sana. Wa khasafa alqamaru, na siku ambayo mwezi utapatwa, hautokuwa na ile tabia tuliyoizoea ya kutusaidia mwanga ardhini, hautokuwepo tena mwezi. Wajumia shamsu walqamar, na jua na mwezi vitachanganywa pamoja, alafu kama tulivyoambiwa vitatupwa ardhini, ardhi itakayokuwa kubwa na imefunikwa na maji ndo itawaka moto kwa sababu hiyo. Yaqulu linsanu, siku hiyo mwanadamu atasema, mwanadamu atafufuliwa baada ya ardhi kushakuwa expanded, na huo moto utakuwa ushazimika na maji juu ya ardhi hapana, itakuwa ni ardhi tupu, uwanja mtupu, hauna majani, hauna chochote. Hapo ndo wanadamu watatolewa kwenye makaburi, na wakitoka watashangaa waseme, yaqulu linsanu yaumaidhin, wanadamu siku hiyo watasema, aina almafaru, pakukimbilia leo wapi? Wapi panapo usalama? Kalla, hapapo, hapapo kwenye usalama. La wazara, hapana mahala ambapo mtu atakimbilia awe salama. Ila rabbika yaumaidhinil mustaqar, leo kwa Mola wako ndio utakapotulia. Watu wote leo wameitwa, wamesimamishwa mbele ya Mola wao. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ndo hiyo. Yunabau linsanu, watajulishwa wanadamu, yaumaidhin, siku hiyo, bima qaddama wa akhara, mambo yao walioyatanguliza walipokuwa hai na yale yaliyofuata baada ya kufa kwao, kumbukumbu za amali zao watajulishwa. Bali linsanu ala nafsihi basira, lakini mwanadamu mwenyewe anajijua juu ya nafsi yake, anajiona. Walau alqa maadhira, hata kama anakuwa ni bingwa wa kutengeneza nyudhuru, dharura, sababu, hoja, utetezi, mwenyewe anajijua, na yeye mwenyewe ndo atakuwa shahidi siku ya kesi yake. Fa idha bariqa albasaru, siku jicho litakapokodoka, wa khasafa alqamaru, na mwezi utakapopatwa, wa jumia ash-shamsu walqamaru, na siku jua na mwezi vitakapochanganywa. Yaqulu linsanu, atasema mwanadamu, yaumaidhin, siku hiyo, aina almafar, wapi pa kukimbilia? Kalla la wazar, hapana, hapapo pa kukimbilia. Ila rabbika yaumaidhin almustaqar, leo mbele ya Mola wako utatulia. Watu wote leo wamerudi kwa Mola wao. Yunabau linsanu, watajulishwa wanadamu, yaumaidhin, siku hiyo, bima qaddama wa akhara, kila alilolitanguliza na kila alilolichelewesha, kila lililokuja wakati mwenyewe yupo duniani na kila ambalo lilimfuata mwenyewe keshaondoka duniani, atajulishwa siku hiyo. Bali linsanu ala nafsihi basiratun, lakini mwanadamu yeye mwenyewe anajishuhudia nafsi yake. Walau alqa maadhira, hata kama anakuwa ni bingwa wa kuleta dharura, utetezi, nafanya hivi kwa sababu fulani, Mungu kanijalia hivi, ndo nilivyoumbwa, yote kadari ya Mungu. Tena kama kasoma dini ndo anakuwa mbaya zaidi. Sasa mambo yote Allah keshaandika, hivi ndo alivyoniandikia, lakini mwenyewe anaendelea na maovu yake. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, uliza sana kwa sababu hapa tupo binadamu, ingawaje nao ndugu zetu majini na wao wanakuwemo, lakini tukikusanyika binadamu tunaambizana yetu ya binadamu, na majini nao wako kama sisi, wazuri na wabaya, wako wasomi na wajinga, na wao wanaelimishana kama hivi.
Lakini watu viumbe walioletwa kwa ajili ya mtihani thakalaini ni wanadamu na majini. Mitume waliotumwa wanawahusu wote hao thakalaini. Dhambi na thawabu hao ndo wahusika wanaofanya. Na siku ya kiyama ni kwa ajili ya binadamu na majini, na peponi ni kwa ajili ya binadamu na majini, na motoni ni kwa ajili ya binadamu na majini. Lakini tukikusanyika hapa, si tunaonana ni si tu, wao hatuwaoni. Hata kama wana maswala, mimi hawajawahi kuniuliza swali. Naam Sheikh, wallahu a'lam, sina uhakika, maana nikijibu hilo swala moja litazaa na watoto. Yeye hapo uwanjani atakaa upande gani, wa kaskazini, kusini, sijui. Atakaa juu ya kiti au atasimama kama si, sijui. Kwa hiyo hilo tumwachie mwenyewe inshallah. Wa alaikum salam. Tumesema haya masala hayatokei siku moja, yanatokea kwenye occasion tofauti tofauti. Haya mengine yatajiri wakati sisi tuko kwenye ardhi, hatujatoka bado. Hayo ya kupatwa kwa jua, kutupwa baharini, bahari kuungua moto. Si nimekwambia kwamba bahari itakuwa imefunikwa na maji? Au hujazifahamu hizo haya? Wakati huo sisi bado hatujatoka kwenye ardhi. Kuna kanuni ya kimaumbile Allah amesema, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi wasamawatu, yani wasamawatu ghaira samawati wabarazu lillahi alwahidi alqahhar. Kuna siku Allah ataibadilisha hii ardhi, haitakuwa kama ardhi hii mlioizoea. Atazibadilisha na mbingu, hazitakuwa kama hizi mbingu ambazo ziko sasa hivi tulizozizoea. Anabadilisha. Kwa hiyo kitendo cha kuzimwa hilo jua na yale yanayoambatana nayo yanafanyika hayo mambo, si hatupo, hatujafufuliwa. Sasa atakapoleta hivyo vitu ambavyo ndo vitakuwa vya kudumu tena, na sisi ndo tutafufuliwa wakati mabadiliko hayo yameshafanyika. Kwa hiyo jua litakaloonekana wakati sisi tushafufuliwa, hilo ni jua jingine, sio hili tulilolizoea. Kullu shay'in halikun illa wajhaha, kilichopo sasa hivi katika ulimwengu, mbinguni na ardhini, vyote navyo vina umri maalum, vitakufa. Alafu ndo patafanywa mabadiliko, vije hivyo vya kudumu. Kwa hiyo baada ya sisi kufufuliwa, jua litakuwepo, lakini halitakuwa kama hili lililopo sasa hivi. Hilo litakuwa jengine kubwa zaidi, na huo ulimwengu huo mwingine utakuwa mkubwa zaidi. Hata ardhi tumeambiwa itapanuliwa iwe kubwa zaidi. Kama hii tulionayo sasa hivi, wakiamshwa akina Nabii Adam na wengineo, sie tukiwepo hapa hatuenei. Ardhi hii weshaishi watu wengi ujue, lakini wengine ndo wako kwenye tumbo lake sasa hivi, tena wako zipped, huwakuti na mambo yao na miili yao vile vile, lakini Allah mwenyewe anawajua wako wapi. Kwa mabadiliko yatafanyika, lakini vitakuja kuwa restored hivyo vitu vitakavyoletwa vitakuwa hivyo ndo vya kudumu, havitaondoka tena. Na sisi tukishatoka humu ardhini ndo tutakuwa wa kudumu, hakuna kufa tena. Umenifahamu? Haya, inshallah. Bismillah. Wa alaikum salam. Ni hali ya kawaida tu ya kukata roho, kwa sababu mwema hushangaa na muovu hushangaa. Mwema hufa macho wazi na muovu hufa macho wazi vile vile, lakini kila mmoja kaona alichokiona. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.